Kauli ya wow, wewe ni mrembo sana hazikuzoeleka kusikika kwenye masikio ya Anjella. Na tena yeye mwenyewe alikuwa amesalimu amri kuyakubali mashaka ya wazazi na nduguze kuwa hawezi kufanikiwa kimuziki kwa kuwa hana mvuto kama waimbaji wengine. Isitoshe ana ulemavu wa miguu. Nimekuwa mtu wa kukataliwa na kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la miguu. Hata wazazi wangu wananikataza kuimba muziki sababu wanasema watu wote wanaoimba muziki wana muonekano mzuri. Anjella alimwambia Harmonize Januari 2 mwaka huu baada ya hitmaker huyo kumsurprise kwa kumtumia ujumbe kuwa angependa kurekodi naye wimbo. DM ya Harmonize ilifufua matumaini mapya ya Anjella ambaye Mungu amempa sauti tamu. Wiki mbili baadaye mambo yamebadilika. Si tu kwamba Anjella amejipatia mashabiki wengi kabla hata wimbo wao haujatoka. Muonekano wake mpya umeyavutia macho ya wengi. Niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu ambaye kazi yake haina makosa. Ameandika Harmonize kwenye picha ya Anjella aliyoiweka Instagram. Picha hiyo imepigwa na Bernard Atilio na hajawahi kukosea, ameongeza star huyo, na hakuna mwenye haki ya kuikosoa, iwe kwenye jua mvua, nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua nyinyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021. It's Worldwide Sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunikiwa na Mungu. Huenda ingekuwa ni sababu ya kukata tamaa na ukizingatia ni mtoto wa kike. Wengi wamempongeza Harmonize kwa uamuzi wake wa kumsaidia binti huyo, huku wakimwelezea kuwa amekuwa mrembo sana. Kwa upande wake Anjella amemjibu Harmonize akisema, Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa kunikutanisha na huyu kaka. Kupitia yeye umeniheshimisha. Kwa kweli nina furaha ambayo sikuwahi kuipata. Mwanzo maisha yangu yalikuwa ya kutengwa kutokana na ulemavu niliokuwa nao. Amani na furaha niliyokuwa nayo sasa siwezi elezea. Na kushukuru Mungu na kushukuru Harmonize. Na sasa kinachosubiriwa kwa hamu ni wimbo wao mpya. Unaonaje ujumbe wa Harmonize? Tupia komenti yako hapo chini ili twende sawa.